Kuharibu mazingira. Kwani hapa ulikuwa unatengeneza haja ndogo au haja kubwa?
Hapa nilikuwa nimebana lakini.
Eh?
Nilikuwa nimebana hapo.
Umebana hapa ndo sehemu yake. Yaani tu watu tunahangaika kutengeneza mazingira, unaharibu mazingira. Hivi unajua faini yake shilingi ngapi hapa? Ah, unajua faini yake? Sasa nisikize nikwambie. Hapa ni shilingi 50. Umeelewa? Nikikupeleka kituo cha polisi, umeelewa, angakupeleka katika mikono ya sheria, unatoa 100,000. Lakini kwa kuwa ni kijana, hebu sogea huku, sababu mkojo unatema tema sana, nasikia kama ulikuwa unaugua kichocho. Malaria, gonori. Uko vizuri?
Iko vizuri.
Sasa sikiliza. Hapa kwa sababu ni kijana mwenzangu, umeelewa? Baada ya kutoa shilingi 50,000, toa 30,000, sababu tusiumizane.
Hiyo haina shida.
Wewe bado nguvu kazi.
Haina shida, twende kwa baba na kugaia. Mimi mtoto wake mwisho ananipenda sana.
Uma hivyo unaniona mimi mbogira mbogira ni nyumbani.
Twende nyumbani.
Asija kanisumbua.
Hamna.
Akinisumbua babako amekukosa.
Hapa ndana matatizo.
Okay, anyway. Unaharibu mazingira. Yaani watu tunakuwa tunazungumza.
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa.
Ndio nyumbani kwako?
Ndio.
Twende. Wewe ni sign ili ujue kama watu tuna roho mbaya. Wewe umekutana na bahati mbaya katika watu ambao umekutana na bahati mbaya, umekutana na bahati mbaya wewe. Yaani wewe umenikuta bahati mbaya. Una bahati mbaya kweli.
Sio huko kwanza, sikiliza sasa.
Ni wapi?
Si hapa.
Okay. Anyway, go.
Kwanza.
60 nahitaji, 60 kapu. 60 kapu.
Sindasto.
60 kapu nahitaji. Shanizungusha sana wewe. Ni 60. Mwambie babako nataka 60 kapu. Umeelewa? Yaani sina masiara. Uongee Kichina, ongee Kijerumani, 60 kapu nataka. Nishapata tabu sana mimi. Unataka maswala yako maswala.
Tuwanga. Abayako. Tingwa.
这件事哪吃哪下。
Huyo ndo babako.
Oh, wewe nilikwambia kazi yako ni ngumu sana. Sio swala kuteremsha ng'ombe au mbuzi. Wewe ndio kwa tuangushe watu 80 ndio kafara lake damu. Tumwange damu ya watu 80. Hiyo kafara ni kubwa, watu 80. Hapa ndio uangushe gani? Hizo mfunzo zako tuangushe tupate damu ya watu 80 ndio kazi yako inaweza kufanikisha. Wala sio damu ya ng'ombe, itakuwa damu ya binadamu. Tena hapo ndio tupate aswa kitu ambacho kinachohitajika. Yaani ile kafara yako itakubalika paka tuue labda zingine magari 6 7. Yaani watu wafe wa kutosha kama watu 80 ndio kafara yako itakubalika. Watu 80 ndio tukatuangushe.
Wewe.
Hiyo ndio kafara.
Hivi babako anamaanisha kuchinja mbuzi au damu ni aina gani? Mbona sijamuelewa huyu?
Nazungumza wewe niagizie kuku mweupe, tukichinja kuku na yeye kule amekwisha.
Watu wanaondoka. Sikia hiyo steam, mwambie akakulipia.